Hizi za siku ya uhuru katika siku hii ya leo?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ila kwa majina anaitwa Shabani Hussein Asmani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata hivyo kidogo kidogo, riziki zinapatikana. Mimi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu tu, uhuru wa siku ya leo kidogo tunaona afadhali, hakuna kitu chochote ambacho kimetokea.
Sawa. Kwa kawaida ni shughuli zinakuwa nyingi maeneo haya, kwa maana ya shughuli za uzalishaji mali, biashara na nini. Utu wa leo na siku nyingine, kwa namna ambavyo wewe umeona na unadhani nini kimepelekea hayo?
Kusema hivyo, kusema ile kwamba sisi hapa kwa kweli hapa mtaa Manzese Argentina watu wanapambana. Lakini mimi mwenyewe nimeshangaa, nimeamka leo asubuhi na kuja kazini, kuna utofauti mkubwa ambao nimeuona. Ila cha kushukuru Mwenyezi Mungu hakuna kitu chochote kile ambacho kina utofauti.
Sawa sawa. Ulipata nafasi ya kusikia wito wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya wale ambao wasiokuwa na dharura wanashauriwa kusalia nyumbani, na labda kwako wewe hii uliipokea vipi?
Ushauri wa Waziri Mkuu mimi sikusikia au kusikia kabisa. Labda nikusikilize wewe hapo.
Sawa sawa. Basi bwana, shukrani sana. Na hali ya biashara ama shughuli zako leo inaendaje? Lakini
Hali ya biashara leo mbaya sana, mbaya sana. Yaani sio kama siku zote. Leo mbaya sana. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, riziki ndogo ndogo zinapatikana na tunazidi kupambana.
bwana, endelea kupambana, tuzidi kumwomba Mungu.
Amina, amina.
Bwana, bado tuko maeneo haya ya Argentina hapa. Tunazungumza na ndugu zetu na watu wawili watatu ambao wako maeneo haya. Brother, majina yako, lakini unajishughulisha na nini labda katika maeneo haya?
Mimi ni natengeneza pikipiki, bajaji na kadhalika, lakini pia na biashara ya jiko, najishughulisha na biashara kuku, chipsi na kadhalika. Bwana.
Majina yako, lakini unazungumziaje sherehe hizi za uhuru kwa siku ya leo kulinganisha na labda miaka mingine ambayo imepita?
Kwanza naitwa Adamu Isa au maarufu Mwaliko. Mimi ndio Mwaliko. Siku ya leo sisi watu wa hali ya chini imetuathiri sana, kwa sababu utafutaji wetu utoke ili uweze kupata chochote kitu. Kwa hiyo sisi binafsi watu wa hali ya chini imetuathiri mno. Na hii hali binafsi nilikuwa naomba kwamba yani ingetokomezwa, haifai kabisa yani. Kwa sisi vijana inabidi tupate maelekezo, yani tufate ile kwamba athiri ya nchi yetu inasemaje, sio kutukuta yani kuyataka ambayo huyawezi au kusikia jambo na kulipelekea wakati huna ufahamu nalo. Kwa hiyo hicho ndo kinachotuathiri kwamba kufata mikumbo vijana. Basi hicho ndo kinachotusumbua mpaka sasa.
Sawa, nini ushauri wako sasa labda kwa hao vijana ambao umesema kwa yako kwamba unahisi wengi wanafuata?
Yaani kwa vijana hao, mimi naamini kwamba msingi mkubwa wa vijana ni malezi. Kama kijana analelewa vizuri katika misingi ya taratibu ya dini zetu zote mbili, aidha Mkristo au Muislamu, hawezi kukengeuka au akilelewa na wazazi wawili, baba na mama, lazima afate maadili. Mmomonyoko wa wazazi ndio unaoleta mmomonyoko wa vijana. Mtoto analelewa, kijana analelewa na mzazi mmoja, mwanamke hawezi kumkabili, au analelewa na baba, baba sio mtu wa kuweza kumbana mtoto na kuweza kupata malezi yaliokuwa bora. Kwa hivyo lazima tujitahidi kuwa na malezi yaliokuwa mazuri ili tu watoto waweze kufuata maadili.
Shukrani sana.
Haya.
Bwana, hivi ndivyo hali ilivyo katika maeneo haya ya Manzese Argentina, na kama unaweza ukaangalia kwamba kwa kawaida kumekuwa kuna namba kubwa ya watu katika maeneo haya, lakini leo hali ni tofauti, watu ni wachache na kama ambavyo ukaona, lakini maeneo machache bado shughuli za uzalishaji mali zinaendelea, ikiwemo hapa kama ambavyo unaweza ukaona hili ni goli la chips, watu wanaendelea kufanya biashara zao. Pate nafasi ya kuzungumza labda na wawili watatu hapa ili tujue nini wanasema. Mzee wangu, kwema?
Wema boss, mambo.
Bwana, pole na majukumu.
Asante.
Majina yako ni na unajishughulisha na nini?
Na biashara.
Okay, sawa, majina yako?
Deo Emmanuel Kawisha.
Sawa sawa. Unajishughulisha na biashara gani?
Chips, mishikaki, kuku, mayai.
Sawa sawa. Leo kwa Tanzania bara ni siku ya kumbukizi ama sherehe za uhuru wa Tanzania bara ama Tanganyika. Kwako wewe unajisikiaje kwenye sherehe hizi?
Najisikia furaha sana yani. Najisikia furaha, najisikia fresh yani.
Sawa. Kwa kawaida maeneo haya watu ni wengi.
Watu wengi.
Leo watu wachache.
Leo pia wengi, kwa kuwa mabanda mengi wamefunga.
Biashara inaenda vizuri.
Inaenda fresh. Kwanza hapa tunakesha mpaka asubuhi.
Leo mnakesha asubuhi. Sawa. Hapa leo bidhaa kwa maana ya chipsi sahani moja hapa kavu mtu anapata kwa shilingi ngapi? 3,000. Hii ni bei ya kawaida ama ni ongezeko la bei?
Hapana, tumeongeza kwa leo. Chips kavu 2000.
Nini leo imeongezeka?
Sokoni gunia leo limepanda mpaka 120,000. Ilikuwa gunia 70,000.
Na hii imetokana na nini labda kwa nyinyi wafanyabiashara kwa namna ambavyo mmefuatilia?
Issue kwa nani maandamano haya. Walipotangaza issue ya maandamano vitu vimepanda bei.
Sawa. Kama mjasiriamali, kama kijana, una neno gani la kuambia vijana wenzako?
Tujishughulishe tu na mambo ya maandamano. Tufanye biashara.
Bwana kwema?
Kwema bro.
Majina yako?
Naitwa Shakifu Hamisi.
Kifu. Wewe ni mwenyeji wa wapi na hapa unajishughulisha na nini?
Hapa najihusisha na biashara ya chips, mimi ni mwenyeji wa Kibaha.
Kibaha. Sawa. Bwana, utofauti wa siku ya leo na siku nyingine kibiashara uko vipi?
Da, tofauti wa leo wateja ni mmoja mmoja sana, sio kama siku zote. Yaani leo kumepoa sana. Ndio hivyo.
Sawa. Kupoa huku kunasababishwa na nini labda kwa namna ambavyo wewe biashara yako unaifuatilia?
Mimi ninavyoona labda ni watu wa hivyo ambao labda watulie tu manyumbani kwao, wasizunguke zunguke kwa sababu ya tahadhari tu labda. Ndio hivyo. Hamna sababu nyingine.
Sawa. Kwa umri ndugu yangu ni kijana bila shaka. Labda ambacho unaweza ukazungumza na vijana wenzako.
Kwa upande wangu hapa nawazungumzia vijana wenzangu, tujitume, tufanye kazi kwa juhudi, tusikae tu nyumbani, tufanye kazi kwa juhudi ili tuweze kufanya na sisi vitu vyetu, yani kazi zetu za kama wenyewe kama wenyewe, tusikae tu kwa kutegemea labda kwa juhudi. Tufanye kazi kwa juhudi, tufanye vya kwetu.
Shukrani sana.
Asante.
Kama ambavyo nimekuhabarisha, hivi ndivyo hali ilivyo maeneo ya Argentina hapa, na nimebarikiwa mshikaki mmoja na mimi kama sehemu ya kuonyesha hali ni shwari.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.